Madereva wa magari ya mizigo ya masafa marefu kutoka nchini Kenya wamelalamikia uzembe wa baadhi ya madereva hapa nchini ambao wamekuwa wakivunja sheria za barabarani na kusababisha ajali za mara kwa mara na ambazo zinaweza kuzuilika. Wakitoa malalamiko yao hayo kwa mkuu wa operesheni ya kikosi cha usalama barabarani Joseph Mwakabonga, madereva hao kutoka nchini Kenya wanasema.
Kile wanafaa kuangalia tu ni kuangalia hiyo sheria. Si ati Mtanzania anafika mahali yeye anakuovertakeia mahali pabaya akienda na hapo. Yaani unapata mtu anaweza kuovertake na asimame hapo mbele ati ajisaidie na alikuwa amekuovertake. Sasa unaona hiyo, wakiangalia hiyo watakuwa sawa sana. Careless driving ya Tanzania ndio mingi sana.
Wakizungumza katika operesheni maalum ya kukagua mabasi katika barabara ya Babati Arusha, mkuu wa operesheni ya usalama barabarani Joseph Mwakabonga anatoa msimamo wa kikosi hicho katika kusimamia sheria.
Kama abiria unashabikia makosa, tumwadhibu nani? Sisi tutamwadhibu dereva na kondakta, ndio tunaomtambua kwenye sheria.
Kisha hapa akawageukia abiria wanaoshabikia pale wanapoona madereva wanaendesha magari yao kwa mwendo mkali.
Unaposapoti kosa, wakati ajali ikitokea, wewe ndio wa kwanza tena kulalamika na kusema kwamba basi hili lilipita mbele ya askari, hawakutusimamisha, walitusimamisha wakatuacha. Tanzania haina shida ya usafiri. Tulikuwa tunakimbizana na masaa 16 kwa siku, sasa hivi ni masaa 24. Mabasi yanatembea na kila basi ina ratiba yake. Haiwezekani. Kwa hiyo nawaomba sana abiria, msiwe mnasapoti makosa. Kama mtafanya mnafanya hivi, mtakuwa mnatuangusha na mnatuvunja moyo.
Kufuatia hali hiyo, EATV tumezungumza na baadhi ya abiria ambao wameshuhudia hali hiyo.
Kwa sababu si jamii kwamba analewa, yeye amuoni, anakwenda mwendo kasi, anaangalia dereva anavyofanya makosa, anaangalia sio bwana. Lakini abiria sio kwamba haoni, wanao tena, wengine wanashangilia. Sasa wanaposhangilia ndio hiyo shida. Kwa hiyo haya matatizo mengi tunayokutana nayo ndio hayo.
Dereva wakiendesha, baadhi ya abiria wengine wanasema bado sijaona, bado sijaona, ongeza mwendo. Abiria wengine wananyamaza, au pakitokea ajali basi ndipo abiria wanatakikana, ndio wanapaswa kuongea. Kwa hiyo hii haistahili kisheria.
Kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.